Nashukuru sana. Sasa naam, tuwagawie vitabu.
Kwanza, viongozi wa ngazi zote upande wa serikali lazima tushirikiane na wadau kuhakikisha programu hii inafanikiwa. Viongozi wangu wa dini, nilikuwa naongea na rasi, mara nyingi tunasema tunataka tukutane, lakini hatujakutana muda mrefu. Rasi, tufanye utaratibu tukutane na kamati ya amani, lakini tukutane vile vile na uongozi wa wazee, tuweze kuona kuna mambo mengi ambayo yatasaidia hii program, lakini na program nyingine. Pili, halmashauri zetu tutenge budget za kusaidia mambo haya. Mimi naona ninapopata changamoto, kuna mtoto amefanyiwa ndivyo sivyo, yuko hospitali, basi inakuwa ni mshike mshike, tutakimbizana kule. Na siku hizi kila utaona kwenye klipu tu inatembea huko, tunaanza mshike mshike. Kwa ni vizuri tukazuia, tukatoa elimu nini kifanyike ili tuweze kuacha watoto wetu salama. Na mkisema mnatenga pesa kwa ajili ya lishe, mnatenga pesa kwa ajili ya mama, mnatenga pesa kwa ajili ya mama, mtaona mambo yanakuwa mengi. Ndio maana nikasema mkiweka kama ni activity ambayo ina continuation ni rahisi. Badala ya kuwa na budget katika maeneo matatu tofauti, unakuwa na budget moja tu, ingawa unaweka katika portion hizo, kuliko sema hii budget ya mama, hii budget, hapana. Mambo yanakuwa ni mengi sana. Wadau wote wanaotekeleza programu hii wakiwemo mashirika yasiyo ya serikali NGOs au not for profit organization, wasimamizi wa vituo vya kulelea watoto mchana, ECDs, madarasa ya awali, wanapaswa kutekeleza shughuli zao kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo. Huku kwenye ECDs kuna shida. Tunakimbizana sana na maisha, hatupati hata muda wa kufuatilia watoto wetu. Watu huwa wanasema kama utani tu, lakini kuna watoto wako karibu zaidi na mdada wa kazi kuliko wazazi wao. Jana nilikuwa naangalia TV, nikaona mama mmoja anaeleza hao watoto wanaozaliwa wana changamoto za kiafya, vichwa vikubwa, ndio Waingereza wanasema less privileged people, less privileged people. Mpaka wale watu wanawadhalilisha, wanawaabuse. Unashindwa kuelewa ni mnyama wa namna gani. Uelewi. Wakati mwingine anasema sijui ni ushirikina, uelewi. Kwa lazima tuwe karibu na watoto wetu, lazima tuwakague.
Hili la walezi na wazazi kutenga muda wa kuwa na watoto ni jambo jema. Dunia inabadilika, ndio maana nilisema kuna changamoto sana eneo hili. Siku hizi zamani, mashakumu si matusi, mtaniwia radhi, nitazungumza. Zamani mama akiwa mjamzito akijifungua kwa operation, madaktari wako pale, ni kwa sababu kwa kuna changamoto iliyohitaji ajifungue kwa operation. Siku hizi ni fashion, eh? Ndio. Siku hizi ni fashion, hataki kuharibika. Na maximum ni watoto watatu, kupasuliwa. Ndio, akienda wewe nini? Mimi bado sitaki kuharibika bana. Operation kisu. Sihitaji kunyonyesha, sihitaji kuharibika. Hawafanyi, hawanyonyeshi. Lakini mimi nawaambia dunia ilivyokwenda kuna surrogated mothers. Wengine wanakuwa kwa sababu ya kiafya wanachukua mbegu za baba, mama anapandikizwa mtu mwingine. Wengine kwa sababu kuna watoto. Lakini siku hizi kuna watu hawataki tu hata ujauzito huo, hawataki kuhangaika, wanampa mtu mwingine analipwa.
Naitwa Janet Christian Malela, nafanya kazi na taasisi ya Njita Child Development Foundation kwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, ambapo tunajishughulisha sana na masuala zima ya programu za kijamii zinazohusiana na masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, hususan kwenye kujengea uwezo wanajamii na wadau kuhusiana na umuhimu wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, lakini pia kuhamasisha kuwepo na michezo, lakini pia na vifaa vya michezo kwenye hivi vituo mbalimbali vya kutolea huduma za watoto, kama kwenye hivi vituo vya kulelea watoto wadogo, lakini kuna hizi shule za awali, hata pia kwenye makao ya watoto. Kwa siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 10 2023 tumefanya uzinduzi wa programu hii jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Ni programu ambayo inatekelezwa na kuratibiwa na taasisi ya Njita kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani. Katika utekelezaji wake, maana yake ni kwamba katika ngazi ya serikali mkoa wa Pwani unaratibu, lakini katika ngazi ya taasisi zisizo za serikali Njita Child Development Foundation pia na yenyewe inafanya nini, inaratibu. Kwa hiyo uzinduzi huu umefanyika na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Abubakari Musa Kunenge, ambapo katika huu uzinduzi tumelenga zaidi umuhimu wa hii program kwamba kuanzia tunapofanya uzinduzi kwenye ngazi ya mkoa, tukishatoka kwenye ngazi ya mkoa maana yake tunaenda pia katika ngazi ya halmashauri, tunaenda pia katika ngazi ya kata, lakini pia mpaka kwenye mitaa au mpaka kwenye vile vitongoji. Lengo kubwa ya hii program hii ya kitaifa kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha zile huduma bora za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo hapo tunakizungumzia hayo maeneo makuu, tunazungumzia swala la afya kwa upande wa watoto, lishe bora kwa upande wa watoto, ulinzi na usalama, elimu ya awali, lakini pia na malezi yenye mwitikio. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia jamii kubwa sana, swala la uelewa bado haujawa mkubwa sana, na kama unavyoangalia familia kila siku zinafanya nini, zinakuwepo, zinaendelea kukua. Kwa maana yake kwamba katika upande wa program tutakuwa tunatoa elimu ile ya uchechemuzi, lakini pia na kuendelea kuwajengea uwezo ili wafahamu umuhimu wa kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanapata hizi huduma bora za masuala zima ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Isaac Kidama ni mwakilishi wa mtandao wa mashirika yanayoshughulika na masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto hapa Tanzania. Kwa hiyo mtandao huu unaratibu hayo mashirika ambayo yanahakikisha kwamba ustawi wa watoto katika maeneo ya makuzi na malezi yanakamilika kama ambavyo mpango unaelekeza. Kwa hiyo mtandao wa malezi kwa kushirikiana na wadau wengine pamoja na serikali walikaa pamoja wakaona kwamba ni vyema kuja na programu jumuishi ambayo itawaleta wadau wote wanaofanya kazi na mambo ya watoto, ikiwemo zile wizara za kisekta, Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Wizara ya Fedha Na wizara zingine za kisekta ambazo zote kwa pamoja kila mmoja ana eneo lake analoshughulikia mambo ya watoto, ikiwemo Wizara ya Afya. Kwa hiyo hizi wizara zote za kisekta pamoja na wadau wengine wanaofanya kazi na watoto walikaa pamoja wakaona ni vyema kuandaa programu jumuishi ambayo wenyewe itaratibu masuala mazima ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Kwa sababu mtoto hatuwezi kumgawa vipande vipande, kwamba wizara ya ndani ina mambo yake inafanya, TAMISEMI ina mambo yake inafanya kwenye ujifunzaji wa awali, Wizara ya Afya nayo ina mambo yake. Kwa hiyo tukaona tutengeneze programu jumuishi ambapo mashirika nani, ambapo taasisi zote ikiwemo wizara za kisekta pamoja na wadau wote wanaofanya kazi na watoto wanakuwa na programu ambayo inawakutanisha pamoja kuweza kuona kwamba huyu mtoto mwenye miaka 0 mpaka miaka 8 anapata huduma stahiki. Huduma hizo ambazo tunazisisitiza ni huduma ya afya, lishe bora, ulinzi na usalama, ujifunzaji wa awali pamoja na mwitikio chanya. Tukiamini kwamba haya maeneo matano endapo yatatekelezwa kwa ukamilifu wake, tutamwandaa mtoto ambaye atakuja kuwa na tija baadaye, baada akishakuwa mtu mzima. Tunasema baadaye kwa sababu gani? Maendeleo ya mtoto katika umri huu wa miaka 0 mpaka miaka 8 ndio kipindi muhimu cha kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapatiwa huduma zote zinazostahili kama ambavyo nimezisema: lishe, afya bora, ulinzi na usalama, ujifunzaji wa awali pamoja na mwitikio chanya. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa umri huu, kwa sababu ndio umri pekee
Naitwa Davis Gisuka. Ninafanya kazi kama mtaalamu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika shirika naitwa Children Crossfire.
Sauti kidogo.
Nimesema naitwa Davis Gisuka, nafanya kazi katika shirika naitwa Children Crossfire kama mtaalamu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kazi yetu kubwa sana sisi tunaoifanya kama shirika ni miradi ya elimu, lakini na miradi ya malezi. Na umri sisi tunaofanya nao kazi watoto ni miaka 0 hadi 8. Kwa nini tumeamua kuchagua miaka 0 hadi 8? Kwa sababu huo ndio umri katika kipindi cha binadamu ambao una uwezo wa kumfundisha mtoto akakuelewa unachomfundisha. Ukiamua kufundisha mtoto kuwa mzalendo katika umri huo, ataelewa na atakuwa kila mzalendo, hata siku moja hata kuwepo kuwa mzalendo. Ukimfundisha kwamba kula rushwa ni kitu kibaya na madhara yake ni 1, 2, 3, huyo mtoto akikua baada ya huo umri, hata umfundishe kula rushwa ni kitu kizuri, hata kuelewa. Kwa sababu hicho ndicho kipindi pekee ambacho kitaka kumfundisha mtoto akakuelewa. Ndicho kipindi pekee yake. Ndicho kipindi ambacho makuzi ya ubongo yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Ndicho kipindi ambacho ujifunzaji unakuwa kwa kasi kubwa sana. Ndicho kipindi ambacho akili inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tuanze kuandaa kizazi cha kesho kutwa katika umri huu. Kwa mfano sasa hivi Tanzania, sensa ya mwaka jana 2022 inaonyesha kwamba katika idadi ya watu milioni patayo 60 ya Watanzania wote, takriban milioni 16 ni watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 8, yani kuanzia miaka 0 mpaka 8. Hii idadi ni zaidi ya nchi yote ile ya Rwanda unaisikia. Kwa maana yake ni kama ukiamua kutengeneza taifa la hawa watoto, unaweza kaunda nchi nyingine inayolingana, inayoizidi Rwanda. Sasa tusipowaweka vizuri hawa watoto, hatutakuwa tunatengeneza kizazi cha viongozi wenye maadili mema. Miaka takriban 20, 25 ijayo, hawa ndio watoto watakao kwenye nafasi za uongozi. Sasa lazima tuanze kuwafundisha sasa hivi masuala ya uongozi, masuala ya malezi, maadili kwa ujumla, wanatakiwa wafanye nini? Ndivyo vitu vya msingi tunatakiwa kuwafundisha. Na umri sahihi wa kuwafundisha ni huu. Ukisubiri mtoto